Unajisikiaje furaha ndani ya leo na sherehe yako umeipokeaje?
Kiukweli najisikia furaha na sherehe yangu nimeipokea vizuri pia.
Vizuri kabisa.
Kabisa.
Unajisikiaje jinsi ya hali kama hii ya leo? Ndugu zako wote wapo, ndugu na jamaa na marafiki.
Najiona mtu mwenye bahati sana kuona watu wengi wamekuja kwenye sherehe yangu. Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana. Okay, naona tabasamu nzuri sana. Naona umependeza, umevutia. Safi kabisa, yani mpaka shemeji mwenyewe akikuona nahisi atafurahi zaidi ya mara mbili yake.
Asante. Asante.
Shemeji yetu mlionanaje vipi yani mpaka leo umeamua kuiweka wazi?
Huyu tulikutana kwa mara ya kwanza, nilimuona kipindi nasoma. Lakini nilikuwa namuona tu, alikuwa ni mwimbaji. Alikuwa anakujaga shuleni kwetu kuimba. Hiyo ndo mara ya kwanza nilimuona, lakini baada ya hapo tulipotezana kwa muda mrefu mpaka mwaka 2023 ndo tulikutana tena.
Umesema mmekutana mkiwa shuleni.
Yeah.
Ina maana masomo yaliwekwa baada, alafu baadaye mkakutana. Ndugu, hapo sijaelewa hapo bado. Mlikutana shuleni kwenye kuimba. Alikuwa anaimba sauti ya ngapi?
No, mimi nilimuona, yani simaanishi kwamba tulipokutana ndo tulianzisha mahusiano. Wewe uliniuliza tumekutana naye wapi kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilimuona shule.
Shuleni.
Yeah.
Na umesema alikuwa anaimba. Alikuwa anaimba sauti ya ngapi?
Yule anaimba sauti zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ni mwimbaji mzuri.
Na wewe ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Mi ya kwanza.
Ya kwanza. Ulisomea shule gani?
Parane High School.
Parane High School iko wapi?
Ko Mamba Miamba.
Mamba Miamba ndo sehemu gani hiyo?
Wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Yeah.
Moshi.
Yeah, Moshi.
Okay.